Asifiwe Yesu, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Sasa mtu wa Mungu, hii sikuwa nataka kuifanya, ila imenilazimu mimi kuweza kuifanya kwa sababu imepikwa, na sisi kama kawaida yetu lazima tukupakulie kilichopikwa. Sasa mtu wa Mungu, tazama hawa watu wawili kwanza, walichokifanya, then I'm coming back live from Mavueni. Asante, watazame kwanza hawa watu wawili.
You were talking about Ezekiel, the evangelist from Kenya. Now, I think his star is shining. He's now opening churches everywhere.
Whose star is shining? Whose star is shining?
Ezekiel.
You're mad. Ezekiel's star is shining where? What shows that Ezekiel's star is shining? In what?
Kwa majina naitwa Nabii Gogo ama Juk Gogo. I'm a spiritualist. I practice spiritual knowledge and also I'm a herbalist. Yeah, I also deal with the physical problems and spiritual matters also through using herbals. Kwa Kiswahili wanaita mganga.
Oh, mganga.
Safi kabisa, which is okay, which is fine. Sasa mtu wa Mungu, hawa hapo ni waganga, walikuwa ni waganga wawili hao. Huyo mmoja anaitwa sijui yule alikuwa anajiita Nabii Mahewa, huyu mwingine ndio kama alivyojitambulisha hapo, sijamfahamu vizuri. Lakini hawa watu ukijaribu kuwasikiliza statement zao ni mbili na zipo tofauti. Wa kwanza kabisa anazungumzia sana kuhusiana na kutomuelewa sana Pastor Ezekiel, na wa pili anazungumza kwamba Pastor Ezekiel anafanya ukweli, ama Pastor Ezekiel vile hata aliendea ile anointing kwa Benny Hinn ndio aliipata pale, ndo mahali anatoa nguvu zake. Unaona bwana? Sasa hao watu wawili wanajichanganya wenyewe, wanajikoroga wenyewe. Unaona bwana? Kwa sababu statement ya kwanza anasema kwamba Pastor Ezekiel haezi explore mahali popote, ana explore kwa kutumia nguvu za giza, ana explore na hakuna mtu atawahi kumtambua na hakuna kitu atawahi fanikisha hata siku moja. Ili hali na ameshafanikisha. Pastor Ezekiel ameshakuwa tajiri. Yaani yeye ni tajiri wa kutupwa, tajiri, yaani bilionea. Sasa sijui alikuwa anazungumza kwamba hatafanikisha kiupande upi. Unaona bwana? Lakini huyo wa pili yeye anasema kwamba Ezekiel vile alienda Nyayo Stadium pale, ndio kulingana na uganga wake ambao anaufanya uliweza kumuonyesha kwamba aliacquire some power kutoka pale kwa Benny Hinn. So that's why hata ile pesa ambayo aliitoa pale alikuwa analipia zile power ambazo amepewa na Benny Hinn. Unaona bwana? Sasa kwa namna fulani hivi ni kama anataka kutuaminisha kwamba Ezekiel alinunua nguvu kutoka kwa nani? Kwa Benny Hinn. Lakini huyu wa kwanza ndo amemkataa kabisa na amesema explore popote, wala hata hakuna makanisa ya New Life mahali popote. Yaani anabishana na ukweli, of which ukibishana na ukweli mtu wa Mungu utakufa na blood pressure. Ukibishana na ukweli ni kumaanisha kwamba haupo hai. Unaona bwana? Sasa watu wa Mungu, nimeona tu ni share na nyinyi hayo kwa sababu hivi ni vituko, na hawa hakuna mahali wanaenda na hakuna kitu cha maana ama wanaweza wakakizuia kuhusiana na baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero. Ni kuongeongea tu, alafu mwisho wa siku ni kama tunavyojua ni kujitafutia tu ugali, kujitafutia tu umaarufu, kujitafutia tu labda hata at least hata breakfast na mambo mengine kama hayo, kwa sababu pindi anapoitwa kwenye kipindi kama vile kuna some incentive anapewa kwamba bwana, shika hii 2000, labda hii 1000, hii 500 nini, uweze kusukuma maisha, ndo mwisho wa siku uende ukashuhudia uongo, which is wrong. Mbona unashuhudia uongo kwa mtu wa Mungu? Alafu ngoja nikwambie historia ya watu. Hawa watu wako na vidude dude vyao fulani hivi huwa wanavifanya, sijui vi channel channel huko TikTok sijui nini. Sasa mwisho wa siku wanatafuta ile attention, yenu pale ili muweze kuona bwana, ukimsikiza huyu alichokizungumza unakimbia kule kwenye mitandao yake kwa ajili ya kumsupport na kwa ajili ya kufanya nini, ili uweze kuona vituko ambavyo anavifanya. Kwa hivyo mwisho wa siku hii ni uongo tu, hii ni is just like a prank. Hii ni kama tu uongo, kwa sababu hata ukiwasikiliza wenyewe hawana msimamo, wowote, na wanachokizungumza hakuna mtu anaibia nacho hata mmoja. Unaona bwana, yani wanazungumza vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo yani havitawahi kuwezekana. Kwa mfano tu labda nikueleweshe kwamba huyo wa kwanza kama anavyodai kwamba oh, Pastor Ezekiel alienda kununua zile nguvu kwa Benny Hinn. Hiyo nini sasa? Hiyo mtu wa Mungu kweli, kama wewe ni Mkristo wa halali kweli, hiyo inakuingia kichwani? Inakuingia kichwani? Hata kama inakuingia kichwani, inakuingiaje kwa mfano? Sasa basi huyo wa pili naye anazungumzaje kwamba Ezekiel hawezi explore mahali popote, hakuna star yake ina shine, hakuna nyota yake ina shine. Sasa hakuna nyota ina shine, mtu anaenda kununulia watu chakula. Hakuna nyota ina shine, mtu anaenda kufanya macruise Tanzania. Hakuna nyota ina shine, mtu amefungua ma supermarket, ma petrol station, ma hospitali na kila kitu. Hakuna nyota ina shine. Unataka nyota ipi ishine bro?
Unataka nyota gani ina shine zaidi ya hiyo hapo? So yeah, yani watu wa Mungu, yani mi hata cha kuwaambia mi sina, mtu wa Mungu. Wacheni nijiandae niende kanisani ili niende nikahudhurie Holy Communion siku ya 9. Leo tarehe 9 tunaendelea na Holy Communion. Hawa wapuuzi tuwaache tu wapuuzwe, manake hakuna lolote sasa hivi wanatuambia kiki imeisha, hakuna kiki kabisa sasa hivi. So watu lazima wajitapetape kwa ajili ya kupata kiki. Live from Mavueni, mtu wa Mungu, kama bado hujakuwa familia, endelea kusubscribe ama endelea kukaa hapa kwenye channel, manake hii ndio channel ambayo inakutolea ufafanuzi kuhusiana na mabishop wetu, kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero, kuhusiana na makanisa yetu na kuhusiana all over the world, kuhusiana na Christianity kwa ujumla na mambo mengine kama hayo. Live from Mavueni, let's go to church, watu wa Mungu, tunaendelea na Holy Communion. Acha nikajiandae, hata time imeisha. Thank you so much. Tupatane tena in the few hours baadaye. Thank you so much. I love you so much. Take care.